Shehe, katika swala hili la talaka, katika sheria ya Kiislamu mwanamume ameruhusika kutoa talaka kumpa mwanamke, lakini na swali jengine kuhusu talaka. Je, ni maeneo yapi au ni mazingira yapi ambayo mwanamume haruhusiki kumpa talaka mke wake?
Muulizaji anauliza kwamba sheria ya dini ya Kiislamu imemruhusu mwanamume kutoa talaka kumpa mkewe. Sasa swali kwamba je, ni mazingira gani ambayo mwanamume haruhusiki kumpa talaka mke wake? Sheria ya dini ya Kiislamu imeweka sehemu tatu. Sehemu hizi tatu ni haramu kwa mume kumpa mke wake talaka. Ikitokezea moja katika hizi sehemu tatu, basi wewe mume huruhusiki kumpa mke wako talaka moja katika hizi sehemu tatu. Sehemu ya kwanza anasema yahrumu ala rajuli, ni haramu kwa mwanamme talaqu mraatihi, kumpa talaka mke wake, fi zamani lhaidhi, mwanamke akiwa katika hedhi. Kwa mwanamke akiwa katika hedhi, wewe Muislamu mwanamme huruhusiki kumpa mkeo talaka akiwa kwenye hedhi. Lakini ya pili, wa fi zamani nifas, na akiwa katika nifasi mwanamke, yani akiwa kwenye 40 ile ya kujifungua, pia mwanamme huruhusiki kumpa talaka mke wako pale. Lakini pia sehemu ya tatu asema atakapokuwa kamaliza eda. Mume umemwacha mke wako, sasa unatakiwa umrudie kabla eda kumaliza. Eda atakapomaliza, ina maana yule si mke wako, manake eda yake ishamaliza na wewe hupasi tena kumrudia pale. Ina maana utakuwa umpe talaka akiwa ndani ya eda, sio nje ya eda. Allah subhanahu wa ta'ala liqaulihi ta'ala, kama Allah aliposema fatalliquhunna, wapeni talaka hao wanawake liiddatihinna, wakiwa ndani ya eda zao. Kwa sehemu tatu hizi, wewe mume huruhusiki kumpa talaka mkeo akiwa ndani ya sehemu moja miongoni mwa hizi sehemu tatu. Ya kwanza akiwa katika hedhi, ya pili akiwa katika nifasi, ya tatu mwanamke akiwa nje ya eda. Hapo unakuwa humpi tena talaka, isipokuwa wewe mume unatakiwa umuoe tena upya mwanamke yule baada ya kumaliza eda yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwachia eda mpaka imemaliza. Mwanamke yote atakayeacha talaka moja akawa hajarudiwa mpaka eda ikamaliza, mume anatakiwa amuoe tena upya na sio kumwambia kama nimekurudia mke wangu. Kwa sehemu tatu hizi, wewe mwanamme huruhusiki kumpa mkeo talaka. Na Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atufanyie wepesi, tudumu katika ndoa zetu na hii mizozo yote iondoke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.